Bana, tukiendelea kupeana taarifa mbalimbali kuhusiana na vita vinavyoendelea Palestina na Israel, kwamba Putin, mzozo wa Israel ni mbaya lakini Irani haijahusika. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kinachoendelea Israeli ni kibaya, huku akitoa wito kwa pande zote mbili kupunguza vifo vya raia. Akizungumza katika mkutano wa mjini Moscow, Putin ambaye anatafutwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa jinai ICC kuhusu madai ya uhalifu wa kivita unaohusiana na Ukraini, pia alishtumu Marekani kwa kuchochea hali ya wasiwasi. "Sielewi kwa nini Marekani inaleta meli ya kivita katika eneo hilo," alisema, akimaanisha Marekani kutuma msaada wa ziada wa kijeshi kwa Israeli. Na Putin pia alisema madai kwamba Irani inahusika katika shambulio la Hamas hayana msingi, ingawa inafaa kukumbukwa kuwa Urusi na Irani zina mahusiano ya karibu na Irani hata inachukuliwa kuwa mfadhili mkuu wa kijeshi wa Urusi. Irani imeshangilia shambulio la Hamas dhidi ya Israeli, lakini kiongozi wake mkuu hapo jana akakanusha na kuhusika na tukio hilo. Tehran imekuwa mmoja wa wafadhili wakuu wa Hamas kwa miaka mingi, ikitoa msaada wa kifedha na silaha. Rais wa Poland amependekeza kuwa Putin anaweza kufaidika na mzozo wa Israeli akitumia huenda akavuruga vita vya Ukraine. Ingawa waziri wa ulinzi wa Ukraine wa Uingereza Grant Shapps alisema hakuna nafasi ya kupoteza mwelekeo katika vita. Tukiendelea kupata taarifa mbalimbali kwamba kiwanda pekee cha kuzalisha umeme cha Gaza kimeishiwa na mafuta na vita vya matibabu ya chakula vinapungua baada ya usiku mwingine ambapo ulishuhudiwa mamia ya watu wakihangaika barabarani kukimbia mashambulizi ya anga. Saa 8 usiku wa Jumatano, jirani aligonga mlango wangu na kuniambia niondoke sasa kwa vile ghorofa langu lilikuwa likilengwa. Mashambulizi ya anga kutoka kwa ndege za kivita za Israel yanaendelea hadi usiku wa Jumatano. Hali kwa watu milioni 2.5 huko Gaza inazidi kuwa mbaya na hakuna njia ya kuondoka katika eneo hilo dogo. Kituo pekee cha umeme Gaza kiliacha kufanya kazi kabisa Jumatano saa 8 kwa saa za ndani saa 5, mamlaka inasema. Israeli ilikata vifaa muhimu ikiwa ni pamoja na mafuta katika eneo lililofungwa Jumatatu kufuatia uvamizi mkali wa wanamgambo wa Hamas. Ukosefu wa umeme una maana kuwa wakazi wa Gaza wanapaswa kutegemea jenereta kwa ajili ya umeme, lakini hakuna njia ya kuagiza mafuta kwa jenereta pia. Sasa hakuna matumaini madogo ya kuondoka katika eneo hilo baada ya vivuko vya Israeli kufungwa na Misri kulazimika kufunga kivuko chake pekee Gaza kutokana na mashambulizi ya anga yaliyo karibu. Nilijaribu kutoa familia yangu nje kwa sababu haijulikani nini kinaweza kutokea hapa katika siku zijazo, lakini hiyo haikuwezekana. Asubuhi na mapema Jumanne niliwaamsha watoto wangu watatu, tukachukua vifaa vyetu vya dharura na kuelekea hospitali. Lakini tulipofika huko, mamia ya watu walikuwa wakizuia mlango. Wao pia walikuwa wakitafuta mahali pa kujificha usiku kucha. Watoto walikuwa hawajalala, walipiga mayowe huku wakijikwaa barabarani na roketi zikiruka angani. Siku ya Jumatano asubuhi, Hamas ilisema watu 30 waliuawa katika shambulio la usiku. Kwa jumla zaidi ya watu 1000 wa Gaza wameuawa katika mashambulizi hayo kulipiza kisasi. Wanajeshi wa Israeli wanasema wamepiga shabaha 450 katika ukanda wa Gaza katika muda wa saa 24 zilizopita. Mashambulizi hayo ya anga yalianza baada ya wanamgambo wa Hamas kuvuka na kuingia Israeli na kuanzisha wimbi la mashambulizi dhidi ya jamii kutoka kusini mwa nchi hiyo na kuua takriban Waisraeli 1200. Inakadiriwa watu 150 wamechukuliwa mateka na Hamasi. Tukiendelea kupata taarifa mbalimbali, mimi ni Elmando kutoka hapa Bongo5.